Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako mahali hapa. Tuko tayari. Tuko tayari kupokea nguvu zako, tuko tayari kukupokea wewe. Wewe uliyesema ndani yetu. Yesu akasema ni bora mimi niende ili wewe uje. Wewe ambaye unaishi ndani yetu, wewe ambaye unakaa na sisi kila siku, leo hii jifunue katika maisha yetu. Tunakualika sasa na jeshi lote la mbinguni mahali hapa, ukatuguse kwa namna ya tofauti. Mguso wa leo usiwe sawa na wajana. Mguso wa leo usiwe sawa na wajuzi. Mguso wa leo uwe mguso wa tofauti katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukakaa. Asanteni praise team. Nitahitaji muda sio mrefu kwa ajili ya kuendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna nguvu za Mungu nyingi sana mahali hapa. You can feel the presence of God. I'm telling you. Kwanza naingia pale unasikia ile uwepo wa Mungu mahali hapa. Na leo Mungu anaenda kufanya kitu cha ajabu na cha tofauti kwenye maisha yetu. Kuanzia mchana tulikuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumsihi Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, kulikuwa kuna kitu cha tofauti sana. Na Mungu ametuhakikishia. Ni wewe kufungua moyo wako na kusema Mungu unahitaji kupokea. Yeye amefanya tayari kwa sehemu yake, ila bado wewe kufanya kwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisaidie kumkaribisha jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie karibu katika madhabahu ya Reality. Nina salamu nyingi kutoka kwa Dad Bella na Dad Johnny, wanawasalimia sana, wanawapenda na wanawaombea, na ikimpendeza Mungu tena watakuja. Hatuendi kwa njia ya kibinadamu, tunakwenda kwa kumsikiza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya maombezi na tupo katika kipengele cha aibu itesayo. Na maombi yetu ya leo tumeyapeleka moja kwa moja kwenye kitu kimoja tu cha aibu inayotesa, kwa sababu ni series tunaendelea nayo. Na ninakusii baada ya maombi ya leo, wiki ijayo Roho Mtakatifu amenipa kitu ambacho sijawahi kukifundisha maisha yangu yote. Usikose. Hakuna kitu ambacho nilikuwa namshirikisha kaka Lewis. Kitu ambacho tutajifunza wiki ijayo ni kitu ambacho kwenye mstari unausoma kila siku, lakini ufunuo ambao Mungu ameshauandaa kwa ajili yako ni mkubwa sana. Kwa hiyo leo tutadili na kipengele kimoja, alafu tutaendelea tena, kwa sababu aibu ni sehemu ambayo ni fedhea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nahitaji twende taratibu tuweze kuondoka kipengele baada ya kipengele. Na leo tutaenda kwenye maombi kwenye kitu, kwenye aibu, lakini aibu iliyofichwa katika ukuu. Aibu iliyofichwa katika ukuu. Tutamsihi Mungu leo aziondoe aibu zote ambazo zimejificha kwenye ukuu katika maisha yetu. Shetani ni mjanja sana, na ulimwengu wa roho nao unafanya kazi kwa kujificha sana. Nikisema aibu iliyojificha kwenye ukuu, kwa maana kila mmoja wetu ana ukuu ndani yake ambao Mungu wakati anamuumba alimwekea. Shetani anachokifanya, hadili na ukuu wako, anakuacha ubaki kwenye ukuu ule ule, lakini kuna sehemu anakuwekea aibu. Kwa hiyo unakuta ile aibu ambayo shetani ameiweka, kuna muda unafanya vitu vikubwa kwa sababu Mungu ameweka kusudi ndani yako, Lakini ile aibu inapokuja inaondoa yale mazuri yote ambayo Mungu amefanya ndani yako. Mnakumbuka wiki iliyopita tulimwangalia Naamani, eh? Alikuwa ni jemedari wa vita, mtu aliyefanya vitu vikubwa, mtu aliyeleta ushindi katika Syria, lakini katika ukuu wake kuna aibu ambayo ilikuwepo kwenye maisha yake imemdaka. Mungu anaweza akakupa mume, Mungu anaweza akakupa utajiri, lakini katika hiyo ndoa Mungu akakunyima uzao. Unahangaika kila siku, lakini uzao wako umekamatwa. Hizo aibu ambazo zimetawala katika ukuu ambao tunao, kama tunatakiwa kuwa matajiri na fedha, kwa nini tunyimwe uzao? Kama binti amesoma au mvulana amesoma, ana elimu nzuri, ana kipato kizuri, kwa nini haingii kwenye ndoa? Kwa nini kila kwenye mahusiano kwake yeye ni pigo? Aibu yoyote, wengine imekaa kwenye afya, wengine imekaa sehemu yoyote, tunataka leo tukadiri nazo. Na leo tutaomba binafsi, na leo tutamwekea kila mmoja mkono. Kila mmoja tutamwekea mkono siku ya leo. Niko na watumishi wa Mungu, kaka Lewis, tutapita, atapita kushoto, mimi nitapita kulia. Aibu yoyote iliyokaa sehemu yoyote leo lazima iachie. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kufungua moyo wako na kupata kile ambacho Mungu anataka tuweze kufanya. Nina muda mchache sana, dakika chache, na niliandaa kitu cha kupita tuweze kuangalia kama msingi wetu, lakini tutasoma mstari mmoja. Tunasomee Yeremia 23 mstari wa 40. Yeremia 23 mstari wa 40.
Kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 40. Neno la Bwana linasema, nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedhea ya daima ambayo haitasahauliwa.
Rudia tena taratibu.
Nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedhea ya daima ambayo haitasahauliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anaandika anasema nami. Anaposema nami sio yeye, Mungu anatumia kinywa cha Yeremia. Anasema nami nitaleta juu yenu aibu ya milele. Kwa hiyo kumbe aibu huletwa. Hakuna mtu anayezaliwa na aibu, hakuna mtu anayependa aibu. Maisha yetu yote, vitu tunavyovipitia kwenye ulimwengu wa roho vinaletwa kwenye maisha yetu. Na ni bora aibu atakayoileta Mungu, ukiomba rehema ni rahisi kukusamehe na kuiondoa aibu. Lakini shetani akileta aibu kwenye maisha yako, anachokitaka ni kukutesa, kunyanyasa na mwisho kukumaliza. Hakuna aibu ambayo mtu alikuja nayo tu akasema mimi ninapenda aibu. Aibu zote zinaletwa. Na kama aibu zinaletwa, maana yake kuna nafasi ambayo hiyo aibu inakuja kukaa. Kama aibu inaletwa, anasema nami nitaleta aibu. Kwa hiyo kama aibu inakuja, maanake kuna sehemu aibu imeshatengenezewa nafasi, kuna sehemu aibu imeshatengenezewa mazingira ili hiyo aibu iweze kwenda kukaa kwa huyo mtu. Aibu inaweza ikawa kwenye ugonjwa wa mtu. Maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho wameshamwangalia huyo mtu wakasema tunataka tumwekee ugonjwa, na huu ugonjwa utaenda kukaa katika mwili wake, na katika mwili wake tutakachokifanya tutamletea kansa katika mwili wake. Kwa hiyo chochote atakachokuwa anakifanya atafanya, lakini akifikiria ana kansa, fedhea inaingia. Mwingine inawezekana isiwe ni ugonjwa, mwingine nguvu za giza, haswa kwa majini mahaba, wanatumwa kwake. Unakuta ni dada mzuri, mrembo, Mungu amemuumba vizuri, lakini hawa majini mahaba wanakuwa ni aibu katika maisha yake. Wengine unakuta sio ugonjwa, sio majini mahaba, lakini uchumi wameukamata.
Hawataki kumwachia katika uchumi. Vingine vyote anaweza akafanya, lakini linapokuja swala la uchumi wanahakikisha hafanyi chochote, wamekamata. Kuna mzee mmoja kwenye counseling tulikuwa tunafanya naye counseling moja one on one. Huyu mzee alikuwa na hela nyingi sana. Nikisema hela nyingi sana, amejenga makanisa mengi, amefanya vitu vingi. Sasa hivi hata hela ya bajaji kuja nayo kanisani anashindwa. Walichokifanya, walimwachia vitu vyote. Watoto wake wamesoma sana, wako wengine nje ya nchi, lakini wamehakikisha uchumi wote aliokuwa anautegemea wameurudisha chini kabisa. Hawakwenda sehemu nyingine yoyote, hawajapiga sehemu nyingine yoyote. Walipopiga ni katika uchumi wake. Waliutafuta ukuu katika maisha wake uko wapi, wakaweka aibu katika hilo eneo. Kwa hiyo siku ya leo tutakachokwenda kukifanya, tutadili na maeneo yote ambayo aibu imekaa katika maisha yetu. Kama kwako limekaa kwenye uchumi na limekuwa ni tatizo, fedheha kwenye maisha yako, tutahakikisha kule lilikotoka ndiko linaporudi. Ingekuwa ni swala umezaliwa nalo sawa, lakini Yeremia anatuonyesha, anatuambia aibu zote zinaletwa. Na aibu zote zimeletwa kwa sababu kuna nafasi ilitengenezwa. Aidha hiyo nafasi ina uhalali ama haina uhalali, kule ilikotoka leo hii inakwenda kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Anamalizia anasema, na fedhea ya daima ambayo haitasauliwa. Kwa hiyo kuna fedhea ambazo zimekaa kwenye maisha yetu, kinachofanya ni kutunyima amani. Hakuna kitu kibaya kama ukijua hii fedhea ambayo ninayo siwezi kuiondoa. Ujue ujinga unaweza ukauondoa kwa sababu ni maarifa. Ukiwa mjinga kwa sababu hujui kutumia tablet, ukifundishwa namna kutumia tablet, huo ujinga kesho umeondoka. Lakini fedhea ambayo haitasaulika, manake hiko kitu hata ufanye kwa nguvu zako kiasi gani, hakiwezi kuondoka kwenye maisha yako. Na kitu chochote ambacho ni shida kuondoka kwenye mwili wa damu na nyama, solution yake iko katika ulimwengu wa roho. Ukiweza kuingia katika ulimwengu wa roho na kupambana katika ulimwengu wa roho, hivyo vitu vimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anatuonyesha pindi unapopata aibu, hiyo aibu imetokea wapi? Hiyo aibu chanzo chake ni nini? Na inaondokaje hiyo aibu? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe Yeremia 22 sasa mstari wa 30. Nitakusomea Yeremia 22 mstari wa 30. Kuna mtu alikuwa anaitwa Konia. Konia alikuwa ni mtoto wa Yehoshafat. Kuna kipindi walifanya tofauti na baba yao Yosia. Kwa hiyo Mungu akaachilia laana. Mungu akaachilia maneno kwa Konia. Na anamwambia Konia, nchi, anaisemesha nchi, anasema mstari 29, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Kuna neno ambalo Mungu analiachilia kwa sababu hawajatenda sawasawa na mapenzi yake. Kuna aibu ambayo inaachiliwa kwao. Ukiangalia familia ya Yosia mpaka Konia ni familia ya kifalme, ni familia ya kiti cha Daudi baba yao, lakini katika ukuu wao kuna aibu inaachiliwa. Mungu hakuwanyang'anya ufalme, Mungu hakuondoa ufalme kwa sababu alimwaidia baba yao Daudi, lakini kuna aibu inayoachiliwa katika hiyo familia. Anasema mstari wa 30, Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Angalia, anaambiwa nyinyi kwenu kuwa wafalme sio tatizo. Nyinyi kwenu kukaa katika ufalme sio tatizo. Ninyi kwenu kushika fedha sio tatizo. Ninyi kwenu kuwa matajiri sio tatizo. Ila kuna laana inaachiliwa. Kuna aibu inaachiliwa. Imagine Konia ni mfalme, lakini kuna maneno anaambiwa. Anaambiwa cha kwanza, Hautakaa kuwa na watoto. Ufalme utakuwa nao, enzi utakuwa nayo, lakini pindi umekaa katika iko kiti, muda ukifika wakati wa kuenjoy mafanikio yako, kuna aibu inakuja. Cha kwanza, hautakuwa na watoto. Cha pili, anamwambia hautakaa kufanikiwa. Utaona wenzako wanaenda kwa spidi, utaona marais wenzako wanakimbia, lakini wewe Konia hautakaa kufanikiwa. Wewe Konia hautakuwa na watoto. Ukimwangalia Konia unaweza ukapenda maisha yake kwa sababu ni mfalme, lakini deep down Konia anajua sina uzao. Konia anajua uchumi wangu umepigwa, lakini ni mfalme. Kuna watu ni wafalme kwenye maisha, kuna watu wana viti kwenye maisha. Mungu amewapa nafasi, lakini shetani amecheza na hizo nafasi. Ukijiangalia wewe ni bosi ofisini, lakini hauna uzao. Shetani anachopambana nacho katika kile kiti, katika ile nafasi uliopewa, katika ule ukuu uliopewa, amepenyeza aibu yake ndani yako. Wewe kusoma sio tatizo, sio tatizo kabisa, lakini hautakaa kupata kazi. Wewe ndoa sio tatizo, unapata mwanaume na sio mmoja. Wakati wengine hawapati hata mtu mmoja, wewe wamekuja zaidi ya 10 na wote wanataka kutoa posa. Lakini katika hao 10 umeingia kwenye ndoa, kuna aibu imekufuata. Ukisoma kitabu cha Samuel, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, dada mmoja alikuwa anaitwa Abigail, alikuwa na mume anaitwa Nabal. Ukisoma Biblia anasema Nabal alikuwa na kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Alikuwa ni tajiri sana. Alafu mstari unaofuata chini nasema mwanamke yule alikuwa na hekima na ni mwelevu, lakini mume wake alikuwa ni mpumbavu, alikuwa ni mjinga. Samuel wa kwanza wamemwalika Nabal. Kuna kipindi Daudi aliwasaidia wafanyakazi wake wakiwa nyikani, akawalinda, akawapa chakula. Alafu kipindi Daudi ana uhitaji, akaenda kwa Nabal kumwomba, Nabal akamfukuza, akamwambia maneno ya fedhea Daudi. Daudi akataka kuja kumuua, Abigail akaingilia kati. Lakini Biblia inaelezea inasema Abigail alikuwa na hekima, lakini mume wake alikuwa ni mpumbavu. Imagine. Abigail wakati anaolewa ilifanyika sherehe. Abigail alifurahia kupata mume, lakini mume aliyempata katika ndoa alikuwa ni mpumbavu. Anapata aibu sio kwa sababu yeye mikono yake haifanyi kazi. Anapata aibu sio kwa sababu sio matajiri. Anapata aibu sio kwa sababu hawana mali. Anapata aibu sio kwa sababu hawana watoto. Anapata aibu kwa sababu mume aliyemuoa ni mpumbavu. Ukisoma habari ya Nabal, Nabal alikuwa baba yake ni anatokea katika ukoo wa Caleb. Caleb alipewa mlima Hebron kwa sababu kuna vitu alivifanya Caleb vilimpendezesha Joshua, na Musa alimwaidia. Imagine, katika watoto mojawapo wa Caleb kuna mjinga mmoja anaitwa Nabal anazaliwa. Katika ukuu kuna aibu iliyokuwa inajificha. Shetani ni mjanja sana, anaweza akakupa kitu kizuri ukikiona kwa macho, lakini nyuma ya iko kizuri kuna kibaya amekipenyeza. Shetani anaweza akakupa furaha ya kuwa na ndoa, lakini shetani asiweze kukupa furaha katika uchumi. Aibu haikimbiliki. Konia anaambiwa utakuwa mfalme, utakaa katika kiti, lakini hautaweza kupata watoto. Utakaa katika kiti, lakini hautaweza kutoboa kwenye uchumi. Angalau yeye kulikuwa kuna nabii anasema naye Yeremia, lakini sasa hivi tunasikia wapi sauti ya Mungu na kujua kuna aibu zimejificha kwenye maisha yetu bila sisi kufahamu. Lakini tuna assurance moja, either zipo aibu zimejificha ama hazijajificha, hakuna aibu inaweza kukaa katika uwepo wa Mungu. Hakuna aibu inaweza ikajificha katika mazingira ya moto wa Mungu. Hakuna aibu ina nguvu kuliko damu ya Yesu Kristo. Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alichubuliwa, alionewa ili mimi na wewe tuweze kupata uzima.
Kuna dada mmoja nilikuwa naomba naye, akaniambia, kaka, kwetu sisi ana wako 6 wanawake, wote wameolewa, wote. Anasema kwetu ndoa sio tatizo. Linapokuja swala la ndoa kwetu sio tatizo. Ila wote kuanzia dada mkubwa mpaka mdogo, waume zao wote ni wategemezi. Hakuna hata mmoja kwao mwanaume ambaye ni provider. Yaani kuanzia dada mkubwa, mume wake anaanzishiwa kila kitu, lakini hasogei kwenye biashara wala kwenye kazi. Kwa hiyo mama ndo anayechakalika ili aweze kuprovide kwa ajili ya familia. Anasema mimi ni mtoto wa pili kutoka mwisho, nimeolewa na the same kilichotokea kwa dada yangu ndicho na mimi kimetokea kwangu. Hakuna kitu kinachosogea. Mimi ndio natakiwa nifanye kila kitu mpaka kutunza familia ya mume wangu. Na nilidhani kwangu mimi naenda kumuuliza dada yangu mpaka wameshazoea. Manake mpaka mume wa dada yake yuko kwenye bajeti ya mke wake. Kuingia kwenye ndoa sio tatizo, ila aibu imefichwa, imehakikisha, nguvu za giza zimehakikisha hakuna mtu atakayeoa katika hiyo familia akaweza kupata kazi, akaweza kufanya biashara. Anasema nimejaribu kumwanzisha kila aina ya biashara ambayo itaweza kumsogeza. Ninapompa mtaji anaanza, katikati ya kuanza anafilisika. Na kuna sababu zote za kufilisika. Na unaona anavyojitahidi kufanya kwa nguvu zote, lakini hamna kinachofanyika. Amesoma lakini hamna kinachotokea. Ni kwa sababu gani? Waliachia asome, waliachia waolewe, lakini walihakikisha yeyote anayeoa katika hiyo familia, wanaume wote wanapata aibu. Kama uko hapa kuna aibu yoyote, usijali. Ndio maana tunajifunza na tunaenda kumsihi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima aibu zituachie. Hebu mtingishe mwenzako, mwambie lazima aibu yako iachie. Mwambie lazima leo iachie. Baada ya muda huyo ulikaa naye utamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Ujue nguvu za Mungu sio kujikakamaa. Nguvu ya Mungu ni dhahiri na mahusiano wewe na Mungu. Anayefanya sio sisi, anayefanya ni Mungu kupitia sisi. Na Mungu ulituma neno lake, alifanya nini? Tumalizie na mstari wa mwisho, Isaya 53 mstari wa 5. Nitasoma. Anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Imagine Yesu, Isaya miaka mingi hajamuona Yesu, lakini Isaya anamuona mpaka Yesu aibu anayoenda kuipata na mpaka kitu kinachoenda kufanyika kwake. Kilichokuwa kinafanyika kwa Yesu sio kingine, kwa sababu ya ukuu wake, aibu ya kuteswa, aibu ya kudharauliwa ilikuwa inamfuata. Manake mtu yoyote mwenye ukuu ndani yake, shetani anapambana kwa namna yoyote aweze kuleta kitu ambacho kitakuondoa kwenye focus yako na Mungu. Kwa sababu ya ufalme ambao Yesu alikuwa nao, kwa sababu ya kuzaliwa katika ile familia ya Daudi, kwa sababu ya kukienzi kiti cha Daudi, kwa sababu ya kuja kukukomboa wewe na mimi, matokeo yake kujeruhiwa kunaingia kwake, kuchubuliwa kunaingia kwake, adhabu inaingia kwake. Mfalme anawaambia ana kosa gani? Mbona silioni kosa kwake? Wanasema hata kama hana kosa asulubiwe, afe, aondolewe, hatutaki kumuona. Anavuliwa nguo mbele ya mama yake, mbele ya dada zake, mbele ya ndugu zake. Analetewa aibu na fedhea ambayo haitakaa kutoka. Unajua, tukiangalia picha ile filamu ya Yesu hawatuonyeshi zote kila kitu, lakini ukiangalia original, Yesu alivuliwa kila kitu, aibu mbele ya mama yake, aibu mbele ya wanafunzi wake, aibu mbele ya baba yake, aibu kwenye dunia nzima. Alafu akamtundika msalabani jinsi alivyo, uchi wa mnyama.
Makosa yote ambayo ameyachukua, adhabu yote ambayo anaichukua, ambayo hakutenda dhambi kwa namna yoyote, alifanyiwa hivyo ili aibu yako leo, aibu yangu leo isipate nafasi ya kukaa milele kwenye maisha yetu. Kwa kupigwa kwake aibu yangu imeondolewa. Kwa kupigwa kwake uzao wangu umerudishwa. Kwa kupigwa kwake magonjwa yametoka. Kwa kupigwa kwake fedhea imeondolewa kwangu. Kama asingeteswa, kama asingepigwa, kama asingebeba hii aibu, ilitakiwa aibu ile ije juu yangu. Kama asingesulubiwa Yesu kwa kiwango kile, ilitakiwa mimi nisulubiwe ili niweze kulipa ile adhabu. Lakini Yesu akaweka simple way, akasema hapana, acha mimi nipigwe, acha mimi nivuliwe nguo, acha mimi niaibike, ili mtoto wangu dia mama leo aweze kupata uzima, aweze kutoka kwenye hiyo aibu. Nimeshamaliza hiyo aibu miaka 2000 iliyopita, na kwa damu yangu ambayo ilimwagika katika nchi, hiyo damu inaweza kuondoa hiyo aibu ambayo iko kwa mtoto wangu. Na tuna kazi moja tu jioni ya leo, tutaenda kumuita Yesu. Tutamwambia Mungu, enough is enough. Nina ukuu ndani yangu, lakini ukuu wangu umefichwa na aibu yangu. Hakuna mtu anayejua ninachopitia. Wananiona kila siku kanisani ninaimba, wananiona kanisani ninacheza, lakini nikirudi nyumbani down, deep down kuna kitu hakiko sawa. Ninahitaji ile furaha ninayoipata kanisani ndio niondoke nayo niende nayo nyumbani. Ninahitaji ile amani ninayoipata kanisani, hiyo amani iwe permanent kwenye maisha yangu. Ile fedhea ambayo imekuwa ikinitesa, hiyo fedhea leo iwe mwisho. Kwa sababu neno lako linaniambia kwa kupigwa kwako mimi aibu yangu imeondolewa. Kwa kupigwa kwako fedhea yangu imeondolewa. Kwa kupigwa kwako manyanyaso yangu yameondolewa. Kwa kupigwa kwako mzimu wa babu yangu umeondolewa. Kwa kupigwa kwako kukosa kwangu kazi kunakuwa mwisho. Kwa kupigwa kwako kukosa kwangu watoto kumekuwa mwisho. Kwa kupigwa kwako magonjwa ya familia ambayo ni magumu yanakwenda kuondoka. Simama kwa miguu yako. Naomba praise team, tutaabudu. Kipengele cha kwanza tutakwenda kuomba wote. Naomba muombe Mungu kila sehemu ambapo aibu yako ipo, msi Mungu, mwambie Mungu jioni ya leo iwe mwisho. Tutaabudu, tutaingia kwenye kipindi cha haya maombi. Omba kwa nguvu zako zote, msi Roho Mtakatifu, mwambie leo aibu yoyote ambayo imenishikilia, aibu yoyote ambayo imekaa kwenye maisha yangu isipate nafasi. Isitokee nimetoka hapa alafu bado ile aibu ikaendelea kupiga kelele. Karibuni.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Zimeshindwa, asifiwe, sifiwe Mwokozi. Na nguvu za mapepo, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo, nguvu za zimeshindwa. Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Na sisi tunaimba, na sisi tuna haleluya, haleluya. Na sisi tunaimba, sisi tuna haleluya. Na sisi tunaimba, sisi tuna haleluya. Usifiwe, usifiwe Mwokozi.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo hii nimejua na nimetambua damu yako iliyomwagika msalabani kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la makosa. Hiyo damu inaweza kusafisha aibu iliyojificha kwenye ule ukuu ulioniumbia. Hiyo damu ina uwezo wa kuondoa kila uhalali uliopata nafasi na kusababisha aibu ije kwenye maisha yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo nimetambua kuna aibu imekaa kwenye ule ukuu ulioniumbia nao, na ninakuomba kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika mara moja leo hii iweze kunichomoa kwenye hiyo aibu, iniondoe kwenye hiyo aibu. Nimechoka kukaa kwenye kiti kile cha ukuu. Ninafurahia maisha, ninaona kila kitu kiko sawa, lakini aibu imejificha, imekaa ndani yangu. Kama vile kwa Konia alipewa ufalme lakini hakupewa watoto. Alipewa ufalme lakini hakupewa ongezeko. Alipewa ufalme lakini alipelekwa ugenini. Alipewa ufalme na mauti ikawa ndani yake. Vile vile na mimi, popote aibu ilipokaa, aidha ilikuja kwa uhalali ama haikuja kwa uhalali, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ile damu yako ipate kusafisha, ipate kuondoa kila fedheha, kila aibu, kila manyanyaso, kila makosa yanayoniondoa kwenye nafasi yangu, yanayosababisha kiti changu kidharauliwe, inayosababisha maisha yangu yasionekane na maana. Jioni ya leo, jioni ya leo, naitia damu yako ipite, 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 iondoe kila aibu. Nimechoka kuitwa fukara, nimechoka kuitwa niliyepotea, nimechoka kuitwa nisiyefaa. Baba, jioni ya leo ni rehemu mimi niliye maskini, mimi niliyedharaulika, mimi nisiyefaa, mimi niliyetupiliwa mbali, mimi nisiyeonekana na kitu, mimi ambaye aibu imekuwa sehemu ya maisha yangu. Baba, ninajua, Baba, ninajua Bado mimi ni mwanao, bado mimi ni mwanao. Haujawahi kunipa jiwe pale nilipokuomba mkate. Haujawahi kunipa nyoka pale nilipokuomba samaki. Na jioni ya leo ni jambo moja na kuomba, ondoa hii aibu, ondoa hii aibu, ondoa hii aibu, ondoa hii aibu iliyokaa kwangu, iliyoning'ang'ania nisiweze kufanya chochote. Baba, ile furaha yako ninahitaji ndani yangu, ile amani yako ninahitaji ndani yangu, lakini hii aibu imeweka kituo, hii aibu imeweka makazi. Na mimi leo ninakataa hii aibu, ninakataa hii aibu, ninaondoa hii aibu kwa damu yako, kwa damu yako. Kila aibu iliyonishikilia leo ni mwisho, leo ni mwisho. Nitakapotoka mahali hapa, hiyo aibu haitakuwa na mimi. Ninaamini jambo moja, Baba, Baba, damu yako itanisafisha na kuniondoa kwenye hiyo aibu. Ninakupa dakika 5. Msii Mungu, msii Mungu, tumeshaita damu. Msii Mungu kwa sauti yako. Ukitaka kuinama inama, ukitaka kupiga magoti piga magoti, ukitaka kulia lia. Aibu unaijua wewe, hata mchungaji wako haijui hiyo aibu unayopitia, hata wazazi wako hawajui hiyo fedhea unayopitia, kwa sababu matokeo ni wewe, matokeo sio mtu mwingine. Wewe ndio unajua ukubwa wa hiyo aibu. Hebu mlilie Mungu kwa sauti yako, mwambie Baba, siku ya leo utakapopita kwa watoto wako kuweza kuwachomoa kwenye hizi aibu, Baba usiniache, Baba usiniache. Nimechoka kuwa tegemezi kwetu, kwa sababu hakuna mtu anayefanya chochote nyumbani kwetu. Umenipa kazi kidogo na chochote ninachokipata kinaliwa na wenzangu. Umenipa elimu kidogo, lakini hakuna ninachokifanya, hakuna kinachotokea. Baba, jioni ya leo ninapaza sauti yangu, ninapaza sauti yangu. Baba, unichomoe kwenye hii aibu. Baba, unichomoe kwenye haya mateso. Baba, uniondolee hii fedhea, kwa sababu Baba, siku utakayoniondolea nitakuwa na amani. Siku utakayoniondolea nitaimba wimbo kwa furaha. Ila nawezaje kuimba nyimbo ya furaha hali nikiwa mateka? Ninawezaje kuimba nyimbo ya furaha hali magonjwa yananitesa? Ninawezaje kuimba nyimbo ya furaha hali magonjwa yameweka kituo? Ninawezaje kuimba nyimbo ya furaha hali nguvu za giza zimeweka makazi? Hebu msii Baba, msii Baba, paza sauti yako, usikae kimya. Paza sauti yako. Tunalitengeneza hilo wingu sasa. Tunamwambia Baba, unapopita jioni ya leo, hebu niguse na mimi, hebu niguse na mimi, hebu niguse na mimi, hebu niguse na mimi, usiniache, usiniache. Nimechoka, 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 aibu inanitesa. Oh Yesu, umenipa ndoa, nafurahia ndoa yangu, namfurahia mume wangu, namfurahia mke wangu, ila uzao umeshikiliwa. Waliotoka nyuma yangu wameweza kupata wajukuu, ila mimi Baba sina. Hebu nikumbuke kama Elizabeth katika umri wake, muda ulipofika uliondoa aibu yake. Yes, bado tuna dakika chache. Hebu msii Baba, msii Baba, msii Baba kwa kile anachoenda kutaka kufanya siku ya leo. Msii Baba kile ambacho anaenda kufanya jioni ya leo. Mwambie Baba, usiniache, usiniache Baba, usiniache katika atmosphere hii, katika wingu hili. Baba, unichomoe, unichomoe katika hiyo aibu. Baba, unichomoe katika hiyo aibu. Nimechoka katika hii aibu. Baba, hakuna anayejua, ni wewe peke yako ujuae siri za moyo wangu, ujuae ndani yangu. Baba, hii aibu, hii aibu, iondoe, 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 iondoe Baba, iondoe Baba, iondoe Baba. Yes, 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 yes. And push, and push, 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 push your agenda. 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 Rapa pa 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 pa. Jekatara mama mama mama. Darama derebe de sheterenia. Zokatara bakete. Jamanora mandeyada. Roba de sheteke ya madeya. Legenda ya mano ya bababa. Rekese te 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 te. Usikae kimya mpendwa. Emu msi baba, msi baba, msi baba. Baba, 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 baba. Jioni ya leo, jioni ya leo. Baba, utakapopita, Roho wako atakapopita, usiniache. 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 Wale wakuu Baba, wale wakuu Baba, wale wakuu Baba, wale wakuu uliowadhamiria Baba, watoke jioni ya leo. Baba, watoke jioni ya leo. Baba, watoke jioni ya leo. Katika jina la Yesu. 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 Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu leo ile aibu inaenda kuwa mwisho. Ile aibu inawekewa full stop. Asante Baba kwa sababu umenisikia. Umesikia maombi yangu na kwa imani umenijibu. Ninaenda kukaa kimya. Roho Mtakatifu wako apite ndani yangu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Sema kuanzia kwenye utosi, Roho Mtakatifu ninamruhusu aweze kupita, na kama kuna aibu yoyote inayotokana na nguvu za giza, aidha ni mapepo, aidha ni mizimu, ama falme na mamlaka, chochote kilicholeta aibu, aidha ni magonjwa ama ni uchumi ambao umenitesa katika ukuu wangu, leo hii ndio mwisho. Ninakaa kimya nikimruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kupita. Kaa kimya. Tumeshaomba na yeye amesikia. Tumeshaomba na yeye amesikia. Wote tusimame. Tumeshaomba, ameshasikia. Nyosha mikono yako, ishara kusalenda. Baba, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wako. Na sasa ninamruhusu Ninamruhusu aweze kupita, aweze kupita, aweze kupita. Kabla tujaanza kuongea chochote, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, yes, wale uliowaumbia ukuu na aibu imekaa kwao, ule ukuu ulioweka wale ambao umewadesign kuwa viongozi, wale uliowadesign kuwa viongozi wana ukuu ndani yao ya uongozi, ila fedheha inawanyima confidence ya kusogea mbele. Aibu, aibu imesababisha ukuu wao wa uongozi. Yes. Yes. Wakijiangalia wana ukuu ndani yao. Wana ukuu ndani yao. Wengine ni wanasiasa wakubwa. Wanajiona kabisa wakiongoza watu. Lakini fedheha. Fedheha. Yes, ao Baba. Popote hiyo mikono iliponyoshwa, wote wenye ukuu wa uongozi ndani yao, wenye ukuu wa uongozi ndani yao. Yes. Wengine ni viongozi kwenye familia zao, lakini hawapati nafasi kwa sababu ya hiyo aibu. Wameacha wawe na kitu iko cha thamani ndani yao, ila umepiga uzao wao. Umepiga uzao wao. Ni wakuu, lakini nguvu za giza zimehakikisha hawapati uzao. Hawawezi kusimama popote kwa sababu wakifikiria nitaongea nini na sina watoto, nitaongea nini na sina kizazi, nitaongea nini na sina uzao wowote. Yes. Yes, naanza na hao. Naanza na hao ambao uzao wao umepigwa kwa sababu ya ukuu wao. Roho Mtakatifu, hiyo mikono iliyonyoshwa, hiyo mikono iliyonyoshwa, shughulika nao. Shughulika nao. Shughulika nao. Yes. Shughulika, shughulika nao viongozi ambao aibu iko kwenye uzao wao. Ambao aibu iko kwenye uzao wao. Ni kama yule nyoka alivyowekewa uadui na mwanamke, ndivyo hivyo yule nyoka anatafuta huo uzao wa huyo mwanamke. Ni kwa sababu ya huo ukuu ambao uko ndani yake. Ni kwa sababu ya huo ukuu ambao uko ndani yake. Yes. Yes. Hakuna aibu. Hey. Hakuna aibu yoyote katika hili wingu. Katika hii atmosphere itakaa kimya. Itaachia. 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 Ndo hiyo, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Ndo hao. Ndo hao. Yes.
Waletwe mbele.
Kundi la pili ni wakuu lakini uchumi wao umepigwa.
Wanaweza kuongea sana, wanaweza kutoa idea kubwa, lakini uchumi umepigwa. Baba, niletee hao wakuu, hao wakuu, hao wakuu, hao wakuu, hao wakuu, hao wakuu. Uchumi uliopigwa kwa hao wakuu, hao wakuu waliopigwa kwenye uchumi, wananena kwa lugha sana, lakini maskini. Yes. Wana nguvu za Mungu, wana nguvu za Mungu, ni wakuu, ni watumishi wakuu, lakini shetani amehakikisha hawastoki kwenye eneo la fedha. Wanakuwa wanakopa sana. Yes. Shetani amewaachia wao Wakristo wazuri, amewaachia waje kanisani, amewaachia waombee wengine, amewaachia wafanye vyote, ila uchumi wao umepigwa, umepigwa, umepigwa. Yes. Baba, hao waguse, waguse, waguse hao aibu iliyokaa kwenye uchumi huo, uchumi. Wengine ni wafanyabiashara wakubwa, sio hapa tu Dodoma, wengine ni wafanyabiashara wengine wakubwa Tanzania nzima. Yes. Wengine nawaona sio Tanzania tu, wengine ni nje ya Tanzania, lakini uchumi wao umepigwa kwa sababu ya ukuu ambao uko ndani yao. Yes. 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 Wote, wote ambao uchumi ni tatizo, ambao uchumi ni tatizo. Vingine wanafanya, lakini kwenye uchumi wameshikiliwa, kwenye uchumi wamebanwa. Yes. Wote, wote wale wanaume ambao wanafanya sana kazi lakini hawapati chochote. Wale wamama ambao wanafanya sana biashara, wanafanya sana lakini mikono yao hairuhusiwi kushika fedha. Wanaamka asubuhi na mapema lakini hakuna matokeo kwenye mikono yao. Kuna laana kwenye hiyo mikono, hakuna baraka. Aibu imekaa kwenye hiyo mikono. Aibu imekaa kwenye hiyo mikono. Aibu imekaa kwenye hiyo mikono. Hao ndo ninaowaita sasa watoke. Yes, Roho Mtakatifu, aibu zilizokaa kwenye hiyo mikono shughulika nazo. Yes. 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 Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unawaloketi walipo. Unawaloketi walipo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unadhihirika. Yes. Kundi la nne, wale wenye ukuu lakini magonjwa. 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 Wana ukuu, waliuona ukuu, wakaleta gonjwa ndani yake. Zile pumu zilizokaa, zile pumu zilizokaa, zile pumu zilizokaa kwenye huo ukuu, hiyo aibu ya pumu iliyokaa, yale magonjwa ya kurithi, kisukari. Yes. Wameleta huo ugonjwa wa kisukari ili ukuu wako usidhihirike, ili aibu iendelee kukutesa. Yes. Yes. Hayo magonjwa ya kurithi, wale HIV, zile HIV zilizowekwa kwa sababu waliona mwisho wako, wakaipandikiza ndani yako. Yes. Kila mwenye ugonjwa, kila mwenye ugonjwa uliowekwa ili aibu hiyo ikae, ili hiyo aibu ikae, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote. Yes. Aya, unaachia. Yes, huo moto unaenda. Roho Mtakatifu anawachomoa. Roho Mtakatifu anawachomoa. Yes. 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 Wale ambao aibu imekaa kwenye tabia, wale ambao hawawezi kuacha pombe, Wale ambao hawawezi kuacha sigara, hiyo aibu. Wale ambao hawawezi kuacha pornography, masturbation, lesbians character, hao wote. Yes, hizo tabia, aibu zilizokaa kwenye tabia. Kila tabia, kila tabia, kila tabia, hasira, zile hasira zilizokaa. Yes. Yes. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa upite kama moto. Upite kama moto. Upite kama moto. Yes, yes. Kwenye kila aibu iliyokaa. Kwenye kila aibu iliyokaa. Kwenye kila aibu iliyokaa. Kuanzia hapa mbele mpaka mwisho. Roho Mtakatifu upite kama moto. Ninaruhusu wa moto. Ninaruhusu wa moto kwenye mapaji yao ya uso. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyokaa, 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 iliyokaa. Yes, yes, yes. Uo moto, uo moto, uo moto, uo moto, uo moto, uo moto, uo moto. Ninaachilia huo moto, uzidi huo moto, uzidi huo moto. Popote mlipojificha, popote mlipokaa, kwenye huo ukuu, kwenye huo ukuu, kwenye huo ukuu. Aya, aya, aya. Huo moto, huo moto, unashuka, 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 unashuka. Yes, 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 yes. Yale majoka yaliyokaa kwenye hilo tumbo la huyo mama. Yale majoka yaliyokaa kwenye hilo tumbo la huyo mama. Yale majoka yaliyokaa kwenye hilo tumbo na kuharibu huo uzao na kuleta hizo vimbe na kuleta hayo magonjwa. Haya, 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 naachilia huo moto, naachilia huo moto kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo. Yes, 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 upite huo moto. Uende, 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 uende. Uende popote wale wakuu walipokaa, popote wale wakuu walipokaa, na hiyo aibu ikaingia, na hiyo aibu ikaingia. Haya, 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 popote mlipojificha, haya, mnaachia, mnaachia.
Sema kila matamko, sema kila matamko yaliyopitishwa ya aibu kwenye ardhi, mbali ya baba, mbali ya mama, kwenye nyumba ya baba, kwenye nyumba ya mama, kila matamko, kila matamko yaliyoachiliwa kwenye ardhi, kwenye madhabahu ya upande wa baba, ya upande wa mama, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu initoe kila aibu kwenye uchumi, kila aibu kwenye ndoa, kila aibu kwenye afya, kila aibu kwenye elimu, kila aibu kwenye uzao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila viti vya giza vilivyoachilia aibu, viti vya kichawi, viti vya kiganga, damu ya Yesu ifuatilie kila mizimu ya upande wa baba na upande wa mama iliyonitengenezea aibu, kila mavazi, kila mavazi ya aibu niliyovikwa, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu initoe leo, inivue aibu, inivue aibu, inivue aibu. Kila walinzi wa madhabahu upande wa baba, upande wa mama, walinzi aina ya joka, walinzi aina ya joka, walinzi aina ya joka, walinzi aina ya simba, walinzi aina ya simba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu initoe. Weka mkono kwenye tumbo wanawake, tulia. Wakati mtumishi anaomba, nimesikia kuna watu ambao wameombiwa ukuu, ni makuhani wa familia, wanatakiwa kuvusha wengine, lakini kuna matamko yaliachiliwa, lakini kuna matamko yaliachiliwa, lakini kuna matamko yaliachiliwa. Yes, kuna matamko yaliachiliwa. Haya matamko yamefunga, haya matamko yamefunga, haya matamko ndao, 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 ndao. Yes, ndao, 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 ndao. Yes, ndao, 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 ndao. Yes, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Ndao, ndao, ndao. Wale wakina Yusufu wa familia, wale wakina Yusufu, wale wakina Gideon wa familia.
Popote walipo, popote walipo, waliowekewa aibu, aibu kwenye uchumi, aibu kwenye uchumi. Yes, moja baada mwingine, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto upite, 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 moto upite.
Wale wote ambao wamewekwa kwenye magereza, yale magereza, yale magereza, yale magereza yaliyoshikilia, yale magereza ya aibu, yale magereza ya aibu, aibu katika ndoa, aibu katika familia, aibu kwenye uchumi, hayo magereza, hayo magereza, achia, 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 achia. Kila gereza waliloweka, kila gereza walilokuweka, haya, hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza, liachie, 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 liachie. Haya, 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 gereza sikia, gereza sikia, gereza sikia. Haya, mwachie, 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 mwachie.
Yes, nasikia joka napiga kelele. Nasikia joka napiga kelele. Nasikia majoka kwenye matumbo kina mama napiga kelele. Kuna kina mama wambeba uzao wa makwani, wambeba uzao wa vinara vya familia, wale wanaotakiwa kuvusha familia, wale ambao ni madaraja, wale ambao ni madaraja, wale ambao ni madaraja, wazao, wazao, wazao. Yes, kwenye matumbo, kwenye matumbo ni moto, kwenye matumbo ni moto, kwenye matumbo moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyoka, chomoka, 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 chomoka. Fire, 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 fire.
Wale malikia, wale malikia, wale malikia waliowekwa chini ya bahari, wakaambiwa huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu tumefunga naye ndoa, huyu ni wa huku kwetu. Haya, hao malikia, hao malikia, hao malikia, hao malikia waliowekwa chini ya bahari, wale walioveshwa pete, wale walioveshwa pete, wale walioveshwa pete, chini wanaonekana ni wake za watu, chini wamefunga ndoa. Haya, ndoa wanaita, ndoa unawaita, ndoa unawaita, ndoa unawaita, ndoa unawaita. Haya, haya, huo moto, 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 uende, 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 uende. Wale ambao mahusiano yamevunjika, wale ambao biashara zimevunjika kwa sababu ya wewe jini maaba, kwa sababu ya wewe jini maaba, popote, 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 popote. Yes, yes, unachia, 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 unachia.
Wale walioshikwa na babu kwenye mahusiano, wale walioshikwa na babu, wale walioshikwa na babu kwenye mahusiano, moto, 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 moto. Kwenye kidole cha pete ni moto, kwenye kidole cha pete ni moto, kwenye kidole cha pete ni moto. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto, fire, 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 fire.
Ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu. We babu ulipo, we babu ulipo, wewe unachukua hizo pesa, wewe unatesa wa uchumi, wewe babu uliyekaa, kwa sababu hakuleta sadaka, kwa sababu hatii masharti yako, umeamua kupiga huo uchumi, umeamua kupiga huo uchumi. Haya, mzimu wa babu, mzimu wa bibi, mzimu wa babu, mzimu wa bibi, wewe mzimu uliyekaa kwenye huo uchumi, wewe mzimu uliyekaa kupoteza hizo fedha, wewe babu, wewe babu, wewe babu, ninakuweka huru, ninakuweka huru. Ulipokaa unachia, unachia kwa huo moto, kwa huo moto, kwa huo moto, kwa huo moto, kwa jina la Yesu.
Yes, nasikia kuna watu ni wakuu lakini wamewekewa roho ya madeni. Kuna watu ni wakuu lakini wamewekewa roho ya madeni. Hao watu watakuweka akiba hawezi. Hao watu watakuweka akiba hawezi. Hata kununua kiwanja hawezi. Hata kujenga hawezi. Roho Mtakatifu atapita kuwagusa hapo walipo. Roho za madeni, roho za madeni, aibu za madeni, aibu za madeni, roho za madeni, roho za madeni, roho za madeni. Moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Kwa jina la Yesu, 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 moto.
Nitapita kushoto, Lewis atapita kulia, Mtumishi wa Mungu atakuwa anatuombesha, anaendelea na maombi. Omba. Tukikuwekea mkono hapo utakapofika, wa mbele tubaki. Usikae kimya, tukukute unaomba ili nguvu za Mungu ziweze kukushukia. Ili nguvu za Mungu ziweze kushukia. Tunatamani tukukute unaomba. Wakati mtumishi anaombesha, anapeleka moto na wewe peleka moto. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi akukute unaomba, anapopitisha mkono akukute unaomba. Ni kwa ajili ya hiyo ajenda ya aibu iliyokaa kwa wakuu. Tunaondoa hizo aibu, tunaondoa hizo aibu. Endelea kuomba. Wewe unaijua zaidi aibu unayopitia. Ni wewe ambaye unaijua zaidi zaidi hiyo aibu unayopitia. Ni wewe zaidi unaijua hiyo aibu unayopitia. Nina expect uombe, nina expect uitaje, umwambie Mungu ni kwa ajili ya uchumi, ni kwa ajili ya uchumi, ni kwa ajili ya uchumi, ni kwa ajili ya uchumi. Nimedharaulika, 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 nimedharaulika. Ni kwa ajili ya uchumi, ni kwa ajili ya uchumi. Nimedharaulika, nimedharaulika, nimedharaulika sana, nimedharaulika sana. Ni kwa ajili ya uchumi. Hii aibu leo inaniachia, hii aibu leo inaniachia. Achia, achia, achia. Endelea kusema, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Aibu leo inaachia, inaachia hiyo aibu, inaachia hiyo aibu, inaachia hiyo aibu, inaachia hiyo aibu. Ni hizo aibu za biashara. Kila biashara unaoanzisha inakufa, kila biashara unaoanzisha inakufa, kila biashara unaoanzisha inakufa, kila biashara unaojaribu kuanza inakufa, kila biashara unaoanzisha unadhulumiwa, haulipwi, haulipwi. Ni hiyo aibu imesimama hapo, ni hiyo aibu imesimama hapo. Iondoe leo, iondoe leo, iondoe leo, ili ufike kwenye ule ukuu, ili ufike kwenye ule ukuu, ili ufike kwenye ule ukuu. Ondoa hiyo aibu, ondoa hiyo aibu iliyosimama kwenye uchumi, iliyosimama kwenye uchumi. Iondoe, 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 iondoe hiyo aibu, iondoe, iondoe hiyo aibu, iondoe, iondoe, iondoe. Itaje unaijua zaidi, itaje unaijua zaidi. Ni wewe unaijua zaidi, ni wewe unaijua zaidi. Ni hizo aibu zilizosimama kwenye ndoa, zilizo kwenye ndoa, zilizo kwenye ndoa. Nje tunakuona una amani, lakini ndani unaugulia, lakini ndani unaugulia, lakini ndani unaugulia, lakini ndani unaugulia. Ondoa hiyo aibu, iambie leo mwisho, iambie leo mwisho. Umenitesa sana, umenitesa sana, umenitesa sana, umenitesa sana. Iondoe hiyo aibu iliyosimama hapo kwenye ndoa, iondoe hiyo aibu iliyosimama hapo kwenye ndoa, iondoe hiyo aibu iliyosimama hapo kwenye ndoa. Hakuna kitu mnakusanya kama familia, hakuna kitu unakusanya kama mke na mume, ni kutawanya tu, ni kutawanya tu, kwa sababu hakuna maelewano, kwa sababu hakuna maelewano, kwa sababu hakuna maelewano. Ondoa hiyo aibu, ondoa, ondoa, ondoa. Inawezekana hujaolewa, lakini unajua situation ya ndoa kwenye familia yako. Inawezekana bado hujaolewa, lakini you understand the situation ambayo mnapitia kwenye ndoa. Ukiangalia waliokutangulia, unajua kabisa hapa kuna shida, unajua kabisa. Sitegemei unyamaze, sitegemei unyamaze. Ondoa hiyo aibu inayotesa hizo ndoa, ondoa hiyo aibu inayotesa hizo ndoa, ondoa hiyo aibu inayotesa hizo ndoa, ondoa, ondoa hizo aibu, ziondoe mtu wa Mungu, zitaje, zitaje leo, ili ufike kwenye ukuu wako, ili ufike kwenye ukuu wako, ili ufike kwenye ukuu wako. Ondoa hizo aibu, ziondoe, ziondoe. Ni hizo aibu za magonjwa, ni hizo aibu za magonjwa. Kuna yale magonjwa ambayo yako sirini, yale magonjwa ya zinaa ambayo yako sirini, unalijua peke yako, na wengine wameanza hadi kutoa harufu. Ni hiyo aibu inakusumbua, ni hiyo aibu. Iambie leo unaondoka, iambie leo unaondoka, iambie leo unaondoka, iambie leo unaondoka, iambie usione aibu, usione aibu, imekutesa sana, usinyamazie, usinyamazie, itaje, itaje, itaje. Mungu anakusaidia. You have the backup, you have the backup. Yuko Roho Mtakatifu anakusaidia, yuko Roho Mtakatifu. Taja hiyo aibu, taja hiyo aibu, itaje iliyo kwenye magonjwa ya zinaa, iliyo kwenye magonjwa ya zinaa, itaje, itaje, taja hiyo aibu, taja hiyo aibu. Iambie leo unaniachia, iambie umenitesa sana, umeninyima confidence, leo unaniachia, leo Unaniachia leo, unaniachia kwenye hii wingu, unawekwa wazi, unawekwa wazi. Hayo magonjwa yanawekwa wazi, hayo magonjwa yanawekwa wazi, hayo magonjwa yanawekwa wazi, hayo magonjwa yanawekwa wazi. In under this atmosphere, hayo magonjwa yanawekwa wazi, yanawekwa wazi, yanawekwa wazi. Taja mpendwa, taja. Ni wewe inayokusumbua na ni wewe ambaye huwa unaenda hospitali mara kwa mara. Rikanda bashata, taja hizo aibu, usizionee aibu, usizionee haya. Ukatabashata. Shetani amekutesa sana, shetani amekunyanyasa sana, amekunyima ujasiri, huwezi kukusanyika na watu kwa sababu ya hizo harufu, kwa sababu ya hizo harufu. Rikamataya, leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia. Ni hizo aibu ambazo zimesimama kwenye mahusiano. Kila anayekuja anakuchumbia na anaondoka, anakuchumbia na anaondoka, anakuchumbia na anaondoka. Na sio mmoja tu, ni zaidi ya wawili, ni zaidi ya watatu. Ni hiyo aibu imesimamishwa hapo. Usifike kwenye woku, usifike kwenye woku, maana kuvuka kwako kwenye ndoa utasimamisha wengine, utasaidia wengine, utavusha wengine. Na shetani amejua kabisa kwamba akikuachia hapo yeye amepata hasara. But under this anointing, under this anointing, under this anointing, hiyo aibu inaanguka leo, inaanguka. Angusha hiyo aibu iliyoko kwenye mahusiano, angusha hiyo aibu iliyoko kwenye mahusiano. Wewe mwenyewe unajua safari yako ya mahusiano, unajua umepita wapi, unajua umeumizwa wapi, unajua umeteseka wapi, unajua. Na wengine waliachwa wakasingiziwa, hata hilo kosa haukutenda, hata hilo kosa haukufanya, lakini kilichokuwa kinatafutwa ni hiyo aibu, ni hiyo aibu. Iondoe leo, iondoe leo, ili ufika kwenye ukuu wako, ili ufika kwenye ukuu wako, ili ufika kwenye ukuu wako. Wako nyuma wanakusubiri ili wewe uvuke na wao uwavushe, ili wewe uvuke na wao uwavushe. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba, omba. Iambie aibu ya mahusiano leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Hata kama ulikata tamaa, inawezekana ili ombi hauliombi tena, hauliombi tena. Inawezekana ili ombi umeacha kabisa kuliomba dhidi ya mahusiano, lakini nilikwambie under this atmosphere ambayo iko kwa ajili ya kushughulika nayo aibu, iko kwa ajili ya kutoa hizo aibu. Taja, taja mtu wa Mungu. Yuko Mungu anayerejesha, yuko Mungu anayerejesha. Anakusubiri wewe uitamke, anakusubiri wewe uitamke, yeye aingie kazini. Mwambie Mungu, haya mahusiano yamenitesa. Kuna wengine wako kwenye mahusiano sugu, uchumba nenda na rudi, miaka 6 unachumbiwa, hakuna progress, hakuna progress. Umewekwa hapo, umewekwa hapo, umewekwa hapo. Hiyo ni aibu, hiyo ni aibu, hiyo ni aibu. Mwambie nitoe Baba, mwambie nitoe leo, mwambie nitoe leo, mwambie nitoe leo. Rita bakadibo, Rita mashata. Kama tayari mtumishi ameshapita, lakini ndani yako nasikia msukumo wa kuomba, usinyamaze, endelea kupeleka hiyo agenda, endelea kupeleka hiyo agenda, maana yeye anaweza kufanya chochote na makusudi yake hayawezi zuilika. Peleka hiyo agenda, mtoto wa Mungu, peleka hiyo agenda. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, nataka kufika kwenye ukuu wangu, nataka kufika kwenye huo ukuu, nataka kufika kwenye huo ukuu. Niondolee hizo aibu, niondolee hizo aibu, niondolee. Wengine ni aibu za ulevi, addictions mbalimbali, addiction mbalimbali. Umejitahidi kuacha mwenyewe, umejitahidi kuombea familia yako kwa ajili ya huo ulevi, kwa ajili ya huo ulevi, kwa ajili ya huo uzinzi, kwa ajili ya huo uzinzi, kwa ajili ya huo uasherati. Lakini siku hadi siku mambo yanazidi kuwa mabaya. Lakini leo hiyo aibu inawekwa wazi, inawekwa wazi, inawekwa wazi, inawekwa wazi. Itaje, mwambie Baba, huo ulevi umenishinda mimi, Umenishinda, umenishinda kabisa, umenishinda. Huo ulevi umenishinda, ninauleta mbele zako, ninauleta mbele zako. Unisaidie, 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 uondoe, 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 uondoe. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea. Huu ni uwanja wa mapambano. Sitegemee kuona uko sawa na umekaa, sitegemee kukuona uko sawa na umekaa, sitegemee kukuona uko sawa na umekaa. Ritabashata ramanda rozo brahadekoda iridabashata rotokoda. Ni huo ulevi, ni huo ulevi. Umekuwa addiction sasa, umekuwa addiction sasa, umekuwa addiction sasa, hadi watu wanajua ile familia ni walevi, ile familia ni walevi, ile familia wana hiyo changamoto, hiyo familia kuna hiyo tabia ya ulevi, hiyo familia mmepewa na jina, mmepewa na jina, mmepewa na jina kwenye huo mtaa, mmepewa na jina hapo unapokaa, umepewa na jina hapo kwenye kazi, umepewa na jina kuwa wewe una hiyo tabia, kuwa wewe una hiyo tabia ya ulevi, una hiyo tabia ya ulevi. Huwezi kufanya kazi mpaka upite kwenye vinywaji, mpaka upite hapo. Hiyo ni aibu, ni shetani ameweka mtego hapo, ni shetani ameweka mtego hapo. Ondoa hiyo aibu, ondoa hiyo aibu ya ulevi. Hata usione aibu, itamke kabisa, itamke, mwambie ulevi, mimi na wewe tunaondoka, bye bye, bye bye. Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Umeshindwa kusevu, umeshindwa kufanya maendeleo kwa sababu ya huo ulevi. Umeshindwa kusevu, umeshindwa kufanya maendeleo kwa sababu ya huo ulevi. Ni huo ulevi umekaa hapo, ni huo ulevi umekaa hapo, ni huo ulevi umekaa hapo. Hakuna kitu unafanya, hakuna kitu unafanya. Ni hiyo ajenda ya ulevi. Roho Mtakatifu ananisisitiza, ni hiyo ajenda ya ulevi. Leo mwisho, hizo kiu zinakauka, hizo kiu zinakauka, hizo kiu zinakauka, hizo kiu zinakauka, hizo kiu za ulevi, hizo kiu za ulevi zinakauka leo, zinakauka, zinakauka. Huo ulevi umedhoofu hadi afya yako, huo ulevi umedhoofu hadi afya, umedhoofu hadi afya. Hakuna cha maendeleo kinafanyika, hakuna cha maendeleo kinafanyika. Ni kwa sababu ya huo ulevi, ni kwa sababu ya huo ulevi, ni kwa sababu leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Ondoa ule ulevi, ondoa huo ulevi, ondoa ule ulevi. Inawezekana sio wewe, kwenye familia wapo. Inawezekana sio wewe, kwa marafiki zako wapo. Inawezekana sio wewe, kuna mtu unamjua kabisa kwamba ana hiyo changamoto. Mnyanyue leo, mnyanyue leo, mnyanyue leo, mnyanyue leo. Rikariba shata robobo sata ramanda ye karibo shata zokoria manda yiriba shata okodia ritabasata. Huo ulevi unaondoka, huo ulevi unaondoka, huo ulevi unaondoka, na hiyo mizizi, na hiyo mizizi ya ulevi, maana umekaa muda mrefu. Huo ulevi kwenye hiyo familia umekaa muda mrefu, umekaa muda mrefu, unaonekana kama tabia ya kawaida, kama ni kawaida, kama ni kawaida, kama ni kawaida, mmekuwa comfortable na hiyo situation. Leo unaondoka, leo unaondoka, leo unaondoka. Ni hizo addiction za uzinzi, uzinzi, uasherati, uzinzi, uasherati, uzinzi, uasherati. Umeleta hadi magonjwa, umeleta hadi magonjwa, umeleta hadi magonjwa, umeleta hadi magonjwa. Leo, leo vinaondoka, vinajikusanya, vinaondoka huko kulivyotoka, huko vilipotoka, vinaondoka leo, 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 vinaondoka. Yes, vinaondoka. Ni hizo aibu, ni hizo aibu kwenye kazi, ni hizo aibu kwenye kazi. Umefanya kazi kwa kipindi kirefu sana, umefanya kazi kwa miaka mingi sana, hakuna promotion. Wenzako wanakuja wanakupita, wanakuja wanakupita, wanakuja wanakupita. Inakufanya unakuwa inferior, unashindwa kuperform, unashindwa Participate vizuri, unashindwa kuperform kwenye career yako. Umewekewa hiyo aibu hapo kwenye hiyo career, hapo kwenye hiyo career. Iondoe, iondoe mpendwa, iondoe. Mungu anategemea wewe ufanikiwe, usukume ufalme, usukume injili, usukume injili, usukume injili, usukume injili. Mwambie aibu unaondoka kwenye career yangu, aibu unaondoka kwenye career yangu, aibu unaondoka. Nilisoma niwe na faida, sikusoma niwe na hasara. Nilisoma niwe na faida, sikusoma niwe na hasara. Hiyo aibu inaondoka hapo kwenye kiti, hapo kwenye kiti, hapo ofisini, inaondoka, inaondoka hiyo aibu. Unafika kwenye ukuu wako, unafika kwenye ukuu wako. Ondoa hiyo aibu kwenye kazi, iondoe ili ufike kwenye ukuu wako, ili ufike kwenye ukuu wako, ili ufike kwenye ukuu wako. Hizo aibu zinaondoka kwenye hayo malango ya ofisi, kwenye hivyo viti vya ofisi, hizo aibu zinaondoka kwenye hayo makampuni. Umeanzisha kampuni lakini huoni matunda, huoni matunda, huoni matunda, huoni matunda. Umeanzisha kampuni lakini huoni matunda. Na wakati unaanzisha kampuni, wako ambao waliona, wako ambao waliona, wame expect uzae matunda, lakini hakuna kinachosogea, hakuna kinachosogea. Ni hiyo aibu imesimama kwenye hiyo kampuni kukunyima confidence, kukunyima confidence. Ninakutangazia siku ya leo, hiyo aibu inaondoka, hiyo aibu inaondoka. Kampuni yako inaanza kuzaa matunda, inaanza kuzaa matunda. Hiyo aibu inaondoka, inaondoka. Itaje, taja hiyo kampuni, hata kama ni ndogo kiasi gani, itaje, itaje, itaje hiyo kampuni, itaje. Mwambie, mwambie Mungu, hii kampuni ni kwa ajili ya ufalme wako, ni kwa ajili ya ufalme wako, ni kwa ajili ya ufalme wako. Mwambie Mungu, hii kampuni ulionipa ni kwa ajili ya ufalme wako, ni kwa ajili ya ufalme wako. Ondoa, ondoa hizo aibu zinazosimama hapo, zinazosimama hapo, zinazosimama hapo. Wengine ni kwenye uzao. Umekaa kwenye ndoa muda mrefu, na inawezekana hiyo situations, changamoto unaifahamu kabisa, umeacha kuiombea kabisa. Na neno la Mungu linasema hatukutakuwa na tasa wala kwenye kuharibu mimba. Maana yake mpaka sasa hii ulitakiwa kabisa uwe umebeba watoto wako, uwe umebeba watoto wako, lakini iko hiyo aibu imesimama hapo, imesimama hapo. Umeliombea hilo jambo kwa muda mrefu, na sasa si prayer point tena. Kama umemzilia Mungu, itaje leo kwa mara ya mwisho. Mwambie Mungu, ulisema katika baraka za ndoa kwamba hakuna mwanamke ambaye atakuwa tasa wala kuharibu mimba. Mwambie Mungu, nitolee hiyo aibu. Mwambie Mungu, nitolee hiyo aibu. Mwambie Mungu, nitolee hiyo aibu. Nimeitwa tasa, nimeitwa mgumba, nimeitwa tasa, nimeitwa kila majina, kila majina, kila majina umeitwa. Kila vikao vimekaa, kila hospitali umekwenda, kila dawa umetumia, kila vipimo imesababisha hadi uchumi wako umezorota. Ni hiyo aibu imesimamishwa hapo. Itaje. Inawezekana mwingine sio uzao, kuna situation nyingine unapitia. Mwambie Mungu, leo nataja kwa mara ya mwisho. Leo ninaitaja kwa mara ya mwisho. Ninaitaja leo kwa mara ya mwisho. Mwambie Mungu, ninaitaja hii aibu leo kwa mara ya mwisho. Itaje, itaje mpendwa, itaje. Ninakupa ujasiri kabisa. Itaje hiyo aibu. Ninakupa ujasiri kabisa. Itaje. Ikiwa kwenye kazi itaje. Ikiwa kwenye mahusiano itaje. Ikiwa kwenye biashara itaje. Ikiwa ni shule itaje. Anakusikia. Yupo aliyechukua aibu zetu. Alizichukua aibu zetu. Itaje, itaje hiyo aibu kwa ujasiri kabisa. Itaje. Unavotaja ndivyo Mungu ambavyo anapita kukusaidia.
Unavyoitaja ndivyo ambavyo Mungu anapita kukusaidia, hata kama ni kubwa kiasi gani. Itaje hiyo aibu, itaje hata kama ni ugonjwa mkubwa kiasi gani. Wamesema hauna dawa, wamesema hautibiki. Taja huo ugonjwa, taja kwa ujasiri kabisa, taja kwa ujasiri kabisa, utaje kwa ujasiri kabisa, hata kama wamesema hii Tanzania haiwezekani, lakini mimi nakwambia leo kwa Mungu inawezekana. Taja huo ugonjwa, utaje, utaje mpendwa. Iko nguvu ya Mungu ya kukusaidia. Iko nguvu ya Mungu ya kukupa ujasiri mpya. Iko nguvu ya Mungu ya kukuponya. Wengine ni kwa ajili ya shule za watoto wao. Hakuna kitu kinaendelea kwenye hizo shule. Wapeleke mbele za Mungu hao watoto. Mwambie ni kwa ajili ya shule za watoto wangu. Ninatoa ada lakini hakuna maendeleo. Ninafanya jitihada zote, hakuna kinachozalishwa. Zaidi ya yote ninaitwa kwenye vikao shuleni kuambia mwanangu hawa perform vizuri. Ni hiyo aibu. Umeruhusiwa kuwa na watoto lakini hiyo aibu imepita kwenye hizo shule. Mwambie Mungu ni kwa ajili ya shule za watoto wangu. Mwambie anakusikia. Mwambie ni yeye mwenyewe alisema, alituambia kabisa hatutokuwa na mapooza. Alisema watoto wetu watakuwa vichwa na sio mkia. Kwa nini mtoto wako anakuwa mkia? Taja, taja mbele za Mungu. Mwambie Mungu ni kwa ajili ya watoto wangu wa kike na wa kiume. Mwambie ni kwa ajili ya wadogo zako. Mwambie ni kwa ajili ya ndugu zako. Kila mwisho wa mwaka kuna vikao. Ni kwa ajili ya hizo aibu zilizosimamishwa kwenye elimu, kwa sababu wanajua watakapovuka kwenye elimu, watakapovuka kwenye elimu ndio ukuu wao, ndio ukuu wao utakapojidhihirisha. Na shetani amekaa hapo, amenyima hiyo confidence. Wengine umeacha kabisa hata kuwalipia ada watoto, umeacha kuwalipia ada ndugu zako kwa sababu tu wanafeli. Jua kwamba nyuma ya hiyo underperformance kuna aibu imesimamishwa. Wapeleke mbele za Mungu, mwambie Mungu ni kwa ajili ya elimu. Naomba tusimame. Mlioko hapa mbele msiondoke. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ni kwa ajili ya hizo aibu ambapo zimesimama kwenye ukoo, kwenye ukoo, kwenye level ya ukoo, kwenye level ya ukoo. Ni hizo aibu, ni hizo aibu zilizosimamishwa kwenye level ya ukoo. Ni hayo magonjwa, ni hayo magonjwa yaliyosimamishwa kwenye level ya ukoo, kwenye level ya ukoo, kwenye level ya ukoo. Ni hayo magonjwa, ni hayo magonjwa yaliyosimamishwa kwenye level ya ukoo, kwenye level ya ukoo. Haya, ondoa hayo magonjwa yaliyosimamishwa kwenye level ya ukoo. Ondoa, ondoa, ondoa. Kuna wengine wanakufa na kansa, bibi, babu, shangazi, hiyo imetiririka kwenye ukoo. Ondoa hayo magonjwa, ni ondoa hayo magonjwa. Ni hizo aibu zimesimamishwa kwenye ukoo, ni hizo aibu zimesimamishwa kwenye level ya ukoo. Ondoa hayo magonjwa, ondoa hayo magonjwa, ondoa. Iwe HIV iondoe, iwe kansa iondoe, iwe pumu iondoe, aina yote ile ya ugonjwa ambao unajua kabisa iko kwenye level ya ukoo, iko kwenye level ya ukoo, iko kwenye level ya ukoo, iko kwenye level ya ukoo. Shangazi alipata hiyo changamoto, mjomba akapata hiyo changamoto, mama akapata hiyo changamoto, watoto wanapata hiyo changamoto. Ni hiyo hayo Yamesimamishwa kwenye level ya ukoo, yaondoe, yaondoe, yaondoe. Yanawanyima kufika kwenye hatima yenu ya ukuu, yanawanyima kufika kwenye hatima yenu ya ukuu. Taja hayo magonjwa na yaondoe kwa ujasiri kabisa, kwa ujasiri kabisa. Una backup ya Mungu, unayo backup, unayo backup. Tamka, tamka, Bwana anafanya. Tamka, Mungu anaondoa. Itamke, tamka, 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 usinyamaze, tamka, tamka. Yes, tamka. Yanaanguka haya magonjwa. Yanaanguka haya magonjwa. Yanaanguka haya magonjwa. Yanaanguka kwa majina yake. Yanaanguka kwa majina yake. Haya magonjwa yanaanguka kwenye hizo level za familia, kwenye hizo level za familia. Haya magonjwa ya vipanda uso yanaanguka, yanaanguka leo, leo yanawachia. Haya magonjwa ya miguu, haya magonjwa ya miguu ni haya magonjwa. Kila mnapofika miaka fulani hakuna mtu anaweza kutembea, hakuna. Ni haya magonjwa ya migongo, ya migongo, ya migongo yanaanguka leo, yanaanguka leo, yanaanguka. Yataje mpendwa, yatajwe, yataje, yataje haya magonjwa, yataje, yataje, yataje.
Sema kwa jina la Yesu, chochote kilichofanyika leo, aibu iliondoka leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitarudi tena. Asante Roho Mtakatifu kwa kuniweka huru. Asante Roho Mtakatifu kwa kuondoa aibu yangu. Kuanzia leo nitakaa katika ukuu wangu na hakuna aibu yoyote itakayonifuatilia tena kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie zaidi Bwana Yesu makofi.